Ayo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, shukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa afya amenipea. Hebu imagine hawa Gen Z kama huyu wako na nguvu, wako na time kuenda kwa NTV, KTN, K24, Citizen, kwa radio yoyote kuhojiwa, kufanyiwa interview, amalize 30 minutes, 1 hour akihojiwa, wakitoa idea zao, wakitoa vile wanataka, lakini hawana time kudialogue na president, hawana time kueleza president vile wanataka. Kama si ujinga ni nini hiyo? Radio station itakusaidia nini ukifanya nao interview? TV station itakusaidia nini kufanywa interview? Na president wameita dialogue, umekataa. President umeita uongee nao, umekataa, kwa sababu yeye ndio anampelekea malalamiko yako. Citizen TV will not help you. K425 TV, 24 TV will not help you. NTV will not help you. KTN will not help you. Radio station yote will not help you. Those people looking contents, now you are giving them. Those people are looking contents, now you are giving them. Baada ya kuchukua hiyo times yako, pelekee kwa president. Malalamiko yako pelekee kwa president, kwa sababu yeye ndiye amemwambia kujeni tuongee dialogue. Nyinyi hautaki, nyinyi hautaki, lakini uko na time, uko na wakati, uko na muda, uko na saa, uko na energy kuenda kwa Citizen, kuenda K24, kuenda kwa NTV, kuenda kwa Nation, kutoa view zenyu, kutoa maoni zenyu, kutoa vile unataka. Lakini president akisema kujeni tuongee, unakataa. Nani mjinga? Nani kumbafu? Nani na waste time? Tuongee, unajua saa ingine tutumie akili badala ya kutumia kifua. Saa ingine tutumie akili badala ya kutumia masomo. Saa ingine tutumie akili kuliko kutumia kuchocheana, kuliko kuchochana. Unachochana bure. Kijana, unachochana bure. Hakuna radio station ambayo hujaenda. Hakuna TV station zote ambao hujaenda. Umezunguka zote. Je, umepata solution kwa hiyo radio station zote umeenda? Umepata solution kwa hizo TV zote umeenda? Wale wa TV wanakuita ili wapate contest. Wale wa TV wanakuita ili wapate views. Wale wa TV ili wanakuita ili wapate followers. Radio wanakuita ili wapate views. Radio wanakuita ili wapate followers. Radio wanakuita ili wapate macomment, ili wapate watu na watch. That's the way wanatumia nyinyi kama Gen Z. Mtu ambao anaweza sort problem zenyu ni kumeet na president. Lakini hawa watu wengine ni ku wasting time, ni ku waste energy. Hakuna kitu unafanya na hakuna matokeo itatokea hapo. So Gen Z nyinyi people, tumieni akili. Ndio maana pia uko rudderless, uko leaderless, uko faceless, uko thinkless, uko moveless. Kila kitu yenyu ni less, hakuna kitu iko full. And hebu imagine uko na time kwenda kwa radio station kuchukua 30 minutes, 1 hour kutoa view zako, kuongea English zako, kuongea Kiswahili zako, kujieleze vile jinsi unataka. Alafu president anawaita kujeni useme hizo kitu mimi na wewe hautaki. Radio station itakusaidia na nini? TV station itakusaidia na nini? Radio station ni president. TV station ni president. Hama radio station mwenyewe wanawaita, wanawatumia tu kupata views na followers. Take it to the bank. Take it to the bank or M-Pesa near you. Hawa kuna kitu wanakusaidia nayo. Hawa ni kutangaza news, kutangaza contest, kuweka wewe ukuwe popular, hivyo tu.
Popular for nothing. Nyinyi maGen Z ungekutana na president kitambo, mambo ingeisha. Nyinyi wenyewe Gen Z, wacha watu wengine watu wa politics wakuje, nyinyi wenyewe upresent issue zenyu, ingekuwa mambo imeisha kitambo, lakini pale unaenda na nimemalizia.